Mtoro TV.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu amsifia akisema, warfa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo tunaendelea sehemu ya tatu ya bustani ya Eden, kwenda kuyaona ile mazuri ambayo wallahi nimekupatia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Tunaizungumzia bustani ya Eden, bustani ya Eden au jannatu wa adni. Waweza kuniambia tuna mimi naitaka jannatu wa adni, nataka bustani ya Eden, na mimi nikakupatia. Lakini tulisema ndani ya bustani ya Eden ina mimea mitano. Ndani humu kuna mchanganyo ya mimea mitano. Mmea wa kwanza zatar, wa pili yansun, wa tatu khulanjan, wa nne rawanda, wa tano rose. Mimea mitano. Na nasema ni sehemu ya tatu leo naelezea, kwa maana huko hapo awali tumeshaelezea sehemu mbili, na kila sehemu moja ilikuwa inaelezea mmea mmoja mmoja wasifu wake mpaka tuje tumalize, halafu ufanye mjumuisho wa mimea yote. Wallahi utagundua kwamba hii dawa wewe hufai hata kidogo kuikosa. Jitahidi popote pale ulipo, kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala tutaweza kukufikishia insha Allah. Sasa leo unaelezea mmea wa rose. Nisikilize vizuri na tujue mmea wa rose namna gani ulivyo. Tunasema rose ni miongoni mwa lishe iliyo nzuri sana ambayo imekusanya kiwango kikubwa sana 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 cha lishe, kwa kuwa ndani ya rose kuna protini za aina mbalimbali na kuna mafuta yenye kuhitajika katika mwili wa mwanadamu, kuna vitamin A, kuna calcium, hivyo kuwa na antibiotiki katika afya na mwili wa mwanadamu. Hata hivyo rose ambayo tunasema rose ina vitamin B2 lakini kuna vitamin B3 na magnesium na iod. Hivyo vyote ndivyo ambavyo ni virutubisho vyenye kwenda kutibia katika mwili wa mwanadamu, na hivyo vyote ndivyo ambavyo vinavyoifanya dawa yetu ionekane kuwa ni dawa bora kabisa miongoni mwa dawa bora ambazo zinaenda kuondosha maradhi katika mwili wa mwanadamu. Lakini wasifu wa dawa yetu hii ya bustani ya Eden, maadamu ndani yake kuna mmea wa rose, hebu sikiliza wasifu wake mwingine. Tunasema qimatul ghidhaiya liashabat rose, sema kiwango cha virutubisho lishe vinavyopatikana ndani ya dawa yetu ya bustani ya Eden maadamu kunapatikana mmea wa rose. Sasa hivyo virutubisho viko katika mpangilio kama hivi. Mfano, itakapokuja kutokelezea umeipata hii dawa, kisha ukateka kijiko kimoja, ukawa na kijiko ukateka dawa hii baada ya kuwa umeshateka, umeshikilia kijiko chako namna hii, kwamba unaenda kuchanganya kwenye maji ili uchemshe unywe. Hiki kijiko cha hii dawa hii tayari kina vitu vingi sana ambavyo vinafanya kwenda kuwa ni tiba kwako. Ni vitu gani hivyo? Nisikilize. Ndani ya hicho kijiko kimoja kitakuwa imebeba vitu hii, mrorongo huu wa vitu ninavyokutajia. Cha kwanza itakuwa ina umeme, kiwango cha umeme ambacho unapoenda kuinywa hiyo dawa maanake unaenda kuzalisha umeme mzuri katika mwili wako. Lakini kuna vitamin B2 na kuna vitamin BA, kuna vitamin B3, zote zinapatikana ndani mwake.
Lakini pia kuna protini kwa gramu 21 na kuna mafuta kwa gramu 50. Lakini kingine kuna carbohydrates kwa kiwango cha 21.5 gramu hizo. Lakini pia kuna calcium, kuna miligramu 269. Na hata hivyo kuna madini chuma kwa kiwango cha miligramu 3.7 na kuna magnesium miligramu 270. Lakini pia kuna fosfora miligramu 481. Na hata hivyo kuna potassium miligramu 733 na kuna madini ya zinki ambayo bado pia vyote hivyo ni muhimu kwa miligramu 3, na kuna vitamin H miligramu 25.6. Sasa hivi vitu hivi ndivyo ambavyo vinaifanya dawa iitwe kuwa dawa. Ndio maana nikakwambia ukiipata dawa yetu hii ya Bustani ya Eden, ikisha ukachukua kijiko ukateka, ukaiweka hapo chupa yako pembeni, kisha unaenda pale kwenye sufuria lako ambalo ndilo unaloenda kuchemshia dawa yako, kwa kijiko kimoja cha maji na kijiko kimoja cha dawa unamimina pale. Yale maji yatakapokuwa yameshaiva, kwa maana ile dawa imeshaiva, unataka kuinywa. Hichi unachokinywa, yani haya maji unayokunywa, kumbuka ndio ina mrorongo huu. Sawa? Ambao huu mrorongo kitaalamu kwa watafiti wa mimea, yani unaenda kurejesha afya yako iende kukaa vizuri. Kwa sababu gani? Kwa kuwa ikitambulika ya kwamba yupo mtu ambaye anaweza akaugua maradhi, kumbe ni kwa sababu tu ya kupungukiwa vitamin B. Sasa kumbe akiipata ile dawa ambayo ndani yake ina vitamin B2, manake huyu mtu ataenda kupona. Au mgonjwa anaugua kwa sababu ya kupungukiwa vitamin BA, manake akienda kutumia hii dawa ataenda kurejesha zile vitamin BA, zitaenda kurudi kwake na mtu atapona. Lakini mwingine atakuwa amepungukiwa labda na madini ya zinki. Zinki kwake haipo. Na kumbuka kwamba madini ya zinki ni muhimu sana hata kwa wale wanamume kwa ajili ya nini, zile nguvu za kiume. Yaani mwanamume anapokuwa amepungukiwa madini ya zinki, of course moja kwa moja atakuwa na mwelekeo wa kuanza kuondoka sasa kuelekea kwenye ukosefu wa nguvu za kiume. Kumbe ukimpatia ile dawa sasa, anapokunywa ndani mwake kuna madini ya zinki. Kwa anapokuwa anaendelea kunywa kwa muda ambao atakao ameelekezwa kwa dozi maalum ya dawa hii, maana yake huyu mtu ataenda kuamsha uwezo wake wa nguvu za kiume. Kama vile madini chuma. Madini chuma, mtu mwingine kwa sababu ya damu yake anapata hata ile tatizo la sickle cell au selimundu. Ungempa kitu ambacho kinachoweza kwenda kuzalisha damu au zile chembe chembe nyekundu za damu kwa ajili ya ulinzi wake, manake huyu mtu angeweza kwenda kupona. Ndivyo hivyo ilivyo katika dawa yetu ya Bustani ya Eden kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Sasa twende pamoja. Tumesema huu mrorongo wa qimatul ghidhaiya, mrorongo wa virutubisho lishe vinapatikana. Nimekupa tu takwimu ya kijiko kimoja kila unapoteka kwenye dawa na kuanza kutumia. Asubuhi unakuwa umetumia kiwango kama hicho, kisha ikifika jioni, kama kwa tatizo lako, ikiwa kama utaambiwa au nitakueleza utumie mara mbili, basi manake utakuwa umetumia kwa kiwango kama hicho cha dawa, na naamini unaenda kupona kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Sasa basi, fawaidu alghidhaiya, miongoni mwa faida sasa hizi za virutubisho hivi nilivyokutajia, labda unaweza kuona kwamba kwa nini nimevitaja hivi, la bado sijakuelezea. Tunasema dawa yetu hii ya Bustani ya Eden ina mafuta yasiyoshibisha. Tumesema mafuta huku kwamba unapoitumia dawa yetu kuna kiwango cha mafuta katika hali za namna hiyo. Tukasema mafuta yenyewe tena yapo kwa kiwango cha gramu 50. Sasa yale mafuta ambayo yasiyoshibisha, yale mafuta unapokuwa umekunywa, hii ni dawa ya unga hii, lakini sasa unaweza kujiuliza kwamba haya mafuta yanapatikanaje? Ni kwamba dawa yenyewe unapoenda kuichemsha automatically itakuwa na umafuta wake ndani mwake, na mafuta yenyewe kwa kile kijiko kimoja maanake itakuwa na gramu 50.
Sasa nini kitakachoenda kutokelezea? Anasema kuna tibia kupunguza na kuondosha koresto mbalimbali au koresto mbaya katika mwili wa mwanadamu, ambao koresto mbaya kitaalamu inaitwa LDL, LDL, koresto mbaya. Kumbe ukienda kutumia dawa yetu hii ambayo ndani yake na kiwango cha mafuta kwa gramu 50, maanake utaenda kuondosha zile koresto mbaya zilizopo katika mishipa ya damu na hatimaye utabakia kuwa salama kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kwa koresto mbaya itaenda kuondoka ambayo iliyozidi katika mwili wa mwanadamu na kuzalisha koresto nzuri ambayo inatakiwa katika mwili wa mwanadamu, au kitaalamu inaitwa HDL, katika hali za namna hiyo. Lakini pia tukasema ni dawa ambayo ina utajiri wa magnesium. Tukasema madini ya magnesium. Yaani unapoteka kile kijiko na kwenda kuchemsha, kumbuka ndani mwake utakuwa umechukua pia madini ya magnesium, ambao madini ya magnesium huku tumekueleza kwamba yanapatikana ndani mwake kwa miligramu 270. Halafu ukawa umechemsha umekunywa. Kumbuka umekunywa gramu 270 za magnesium. Sasa basi, na madini ya calcium na vitamin H na potassium, hivi hutibia maradhi ya mifupa, mifupa kupasua, na kurejesha nguvu ya mifupa. Maana yake sasa, kumbe mgonjwa wangu akitumia hii dawa, kwa sababu ndani ya hii dawa kunapatikana calcium, ndani ya hii dawa kunapatikana vitamin H, ndani ya hii dawa kunapatikana potassium, madini ya potassium, na ndani ya hii dawa kunapatikana madini ya magnesium. Kwa hiyo yule bibi yetu sasa mwenye kusumbuliwa na miguu, jamani, kiuna mgongo baba, nipe fimbo niinue. Yaani hata kama amekaa hapa anahitaji ainuliwe, kwa sababu mifupa inauma, magoti, nyonga hizi kukunja na kukunjua inashindikana. Wala hata usipate tabu ndugu yangu. Naambie tu Shekh Khamis Suleiman, na mimi nataka bustani ya Eden, jannatu adni. Wallahi nitakupatia, na mama yangu ataenda kuwa ni mama imara, superwoman nzuri kabisa, na naenda kupona kwa idhini yake tabaraka wa taala. Hizi ni tafiti ambazo zinazokuletea ambazo zimethibitishwa na wataalamu wa mimea na wa tiba za sunna hizi kwa idhini yake subhanahu wa taala. Kwa hiyo ipo mitiririko mingi ambayo ningeweza kukufikishia, lakini na muda wenyewe hautoshelezi. Kumbuka tunaelezea bustani ya Eden, maadamu ndani mwake kunapatikana mmea wa rose, ambao mmea wa rose hapa niko nauelezea. Sasa kwa wale wenye mushkila mashakili bakteria almaawiya, wale wenye matatizo ya bakteria wa tumbo, tusema kama vile vidonda tumbo, wale ambao wanaitwa Helicobacter pylori na wengineo, au tatizo la minyoo katika tumbo, mtu anakula hashibi na kila ameshiba kidogo baadaye njaa imekuja, kumbe minyoo ni tele katika tumbo lake. Kumbe unaweza kwenda kutibia kwa kutumia bustani ya Eden, jannatu adni. Naambie tu Shekh Khamis Suleiman, na mimi nataka jannatu adni, bustani ya Eden. Kwa nini tunasema matumizi ya dawa yetu ya bustani ya Eden, maadamu ndani yake kunapatikana mmea wa rose, basi kunaweza kuondosha tatizo la bakteria katika utumbo wako. Yameelekeza masomo mengi sana ya kitiba na mimea kuwa rose ina uwezo wa kudhibiti tatizo la bakteria katika utumbo wako. Na maradhi na baadhi ya masomo mengi sana ambayo ya kitafiti ya tiba za mimea wameeleza ya kwamba rose inaposagwa na kupatikana unga wake na ukachanganywa katika mimea mingine. Ndio maana kama sisi tulivyosaga ile rozi tukachanganya kuweka kwenye mchanganyo wetu huu. Nimekwambia hii imebeba mimea mitano, mimea mitano ambayo ni yensun, zatar, rawanda, rose, khulanjani. Sawa. Sasa watafiti wametueleza au wanazuoni nasema ile rose unapoisaga, kwa sababu yenyewe kama karanga fulani hivi yani, au kama korosho vile unavyoona mfano wake. Sasa ukiisaga ukapata ule unga wake ukachanganya humu, halafu ukachanganyia kwa kipimo maalum, yani usitetu unga alimradi tu unga, hapana, yani kwa vipimo maalum. Ndicho anachokusudia mwanachuoni kwamba ukachanganya na mimea mingine kuna Kuna walevya bakteria, yani utakapoitumia sasa hii dawa kunaweza kuwalevya bakteria na kuwavunja nguvu, hivyo kupunguza mashambulizi ya na hatimaye kutibia kabisa tatizo la bakteria wote wanaosumbua katika tumbo lako. Hata wale wenye wa vidudu tumbo, wale wa vidonda tumbo wanaenda kuisha kabisa. Ni kwa kuwa unapoitumia rose kwa maana ya mchanganyo huu uliopo katika bustani hii ya Eden, tena iliyomo ndani ya mchanganyo huu, basi kunazalisha asidi na wewe unajua asidi ni kitu gani? Asidi ni kitu ambacho ni maji ambayo hata kama ukimwagiliziwa hapa kwenye mwili hapa inaweza kukuumiza. Sasa kumbe kunaenda kuzalika asidi, lakini asidi yenyewe hii ni asidi ya muundo wa mafuta, ambapo ndio maana tukasema ikienda kukutana na wale wadudu wanaenda kuteketea katika tumbo lako. Kwa hiyo hivyo kuwanyong'onyesha bakteria wote na kurejesha afya ya utumbo na mfumo mzima wa umeng'enyaji wa chakula chako kinaenda kukaa vizuri. Asidi hiyo kitaalamu inatambulika kama hamdu butyric. Sasa itakapopatikana asidi hiyo ya hamdu butyric, yani butyric acid, pindi itakapopatikana inaenda kuondosha maumivu yote ya utumbo na kurejesha utendaji mzuri wa kazi katika tumbo lako. Hivyo microbats wote, yani wale bakteria, microbats wote wataenda kuangamia katika tumbo lako na tumbo litabakia salama. Naambie tu Shekh Khamis Suleimani, na mimi nahitaji hiyo dawa ya bustani ya Eden. Lakini pia dawa yetu hii ya bustani ya Eden, yani Jannatu Adni, inaenda kufanya kitu kingine cha ajabu sana katika mwili wako. Tunasema taazizi sihatul jinsia, kwenda kuinua uwezo wa kijinsia. Uwezo wa kijinsia ambao uliokwisha regarega. Sasa hebu isikilize hii kwamba bustani ya Eden itakusaidiaje. Tunasema dawa yetu ya bustani ya Eden inaweza kutibia tatizo lote la upungufu wa nguvu za kiume kwa mwanamume, kwa kuwa ndani ya dawa yetu ya bustani ya Eden kunapatikana mmea wa rose. Imekubalika na kutambulika kuwa rose ina mzunguko mzuri wa kurejesha na utendaji mzuri wa kurejesha nguvu za kiume kwa wanamume, kwa kuwa dawa yetu ya bustani ya Eden maadamu ndani yake unapatikana mmea wa rose ambao uliochanganywa kwa kipimo maalum ili iende kuwa ni tiba, basi kunaweza kumekusanya madini ya zinki. Madini ya zinki ambayo yanapoingia katika mwili wa mwanamume yanaenda kuzalisha homoni za kiume. Kitaalamu homoni hizo zinaitwa testosterone. Kisha zile homoni zinapoenda kuzalishwa ambayo zinapoenda kuzalishwa zinaenda kumtengenezea mwanamume ile sehemu ya ubongo wake kuurutubisha. Kwa ule ubongo wake unarejesha zile hisia zake za kiume. Kwa ubongo wake unakuwa una sensi vizuri. Ubongo wake zile hisia unatupa ndani ya mwili mzima, na mwili unapokea, mwili unasimama vizuri. Sawa? Na ndipo pale utamwona mwanamume huyu anatembea safari ya kwanza, akimaliza na safari ya pili, safari ya tatu, safari ya nne, mpaka mwenzake ambaye anaongozana naye kwenye ile safari anasema, basi bana tupumzike kwanza, mimi naona nimeshachoka, yuko safari, huyu, ngoja tumalizie hata safari nyingine ya saba. Kwa sababu ubongo wake una sense, Na ili ubongo wako uweze kupata kusensi vyema, unahitaji kiwango kizuri cha homoni za kiume ambazo zinazoitwa testosterone, ambazo nazo pia huzalishwa katika kiwanda chake ambacho ni korodani. Kwa hiyo kama korodani nazo zikiwa zimepoteza uwezo wake, manake haziwezi kuzalisha homoni za kiume. Na kama homoni haziwezi kuzalika vizuri, manake ubongo hautopata kirutubisho chake. Na kama ubongo hautopata kirutubisho, manake hautoweza kuzalisha hisia. Ndipo pale unakuta mwanaume hana hisia yoyote ile, yani. Yaani anaweza kukaa na mke wake hata wiki mbili, tatu, wiki nzima anapiga anamtazama ndio namna hii. Sasa nashangaa huyu mwanaume vipi? Mpaka mke anasema huyu mume hanitaki siku hizi. Sio kwamba hakutaki, bali ubongo wake hauna sensi yoyote ile. Yaani hata atoke bafuni akiwa na kanga moja tu, yaani hata ubongo haustuki. Vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kumbe tunaweza kwenda kuamsha zile Zile homoni za kiume ili kujenga mzunguko mzuri wa ubongo wa mwanamume. Kwa tunasema homoni ambayo imepungua katika mwili wa mwanamume inaweza kwenda kurudishwa vizuri, hivyo kumsababishia upungufu wa nguvu za kiume kwenda kuondoka katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo niambie ni bustani ya Eden, Jannatu Adni, inaenda kufanya kazi nzuri. Hata hivyo, kitendo cha kutumia dawa yetu ya bustani ya Eden, maadamu ndani yake unapatikana mmea wa rose, tunasema rose ambayo ina madini ya zinki ambayo yatazidisha homoni ya testosterone, basi kutazalika kitu kingine katika mwili wako, nacho ni asidi ya orginan ambayo itaenda kuamsha mwili wako na kuzalisha hamdu biuturic nitronic ambayo pia itaenda kuvistarehesha viungo vyako vya kiume na mishipa ya damu katika kiungo chako cha kiume, hivyo kufanya mzunguko mzuri wa damu katika kiungo chako cha kiume na mishipa yake, kwa sababu kiungo chenyewe kinahitaji kipate damu vyema ili kiweze kuwa ni imara. Sasa kama kiungo nacho ikawa ni regerege, halafu hata mishipa yake imejaa kolesterol, manake damu haitofika, na kama damu haitofika, manake kiungo kitakuwa ni dhaifu. Kama jinsi ambavyo unavyoona vidole hivi, kama vitakuwa vifikiwi na damu vyema, basi vitakuwa ni vigumu kuvikunja na kukunjua. Unaona, na ndivyo hata kiungo chenyewe jinsi kilivyo. Basi jipatie dawa yetu ya bustani ya Eden ili uende ukaa sawa. Hivyo pia kuiwezesha mishipa ya kiungo cha kiume kubeba oksijeni ndani yake, kitendo ambacho kitaondosha udhaifu wa nguvu za kiume na kufanya uzalishaji mzuri wa nguvu wa mbegu za kiume ukae vizuri katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hata kama upo hapa Tanzania, mimi niko Dar es Salaam, upo Tanzania, naambia Sheikh Hamis Suleiman, na mimi nataka bustani ya Eden, yani Jannatu Adni, nitakufikishia huko ulipo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, na utaenda kuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Na kama upo Amerika, Canada, Asia, popote pale ulipo, ulimwengu siku hizi ni kama kijiji tu, tutaweza kupatia dozi nzima ya dawa yetu hii ya bustani ya Eden na itaenda kuondoshea matatizo yako kwa uwezo wake tabaraka wa taala. Lakini kitu kingine, faida nyingine, utakapoenda kuitumia dawa yetu hii ya bustani ya Eden, maadamu ndani yake kunapatikana mmea wa rose, basi tunasema intaji hormonu testosterone, utaenda kuzalisha homoni ya testosterone zile tulizotoka kuzieleza hapo awali. Sasa tunakuja kwenye nukta yake, tunasema dawa yetu ya bustani ya Eden inaweza kuzalisha homoni za kiume zinazotambulika kwa testosterone, kwa kuwa ndani ya dawa yetu ya yetu kunapatikana mmea wa rose. Rose iliyochanganywa ndani ya dawa yetu hii ambayo ndio hii hapa ya bustani ya Eden na ikawekwa kwa kipimo maalum, yani ile rose tukawa tumechanganya na mimea mingine kwa vipimo hasa kwamba kama ni vijiko 7 7 ikawa imechanganywa katika hali ya namna hiyo. Tena vijiko vyenyewe vya namna gani? Kwa sababu vijiko vinatofautiana pia. Lakini sasa vijiko vyenyewe sio hivyo unavyovijua wewe vya chakula hivyo. Katika hali za namna hiyo inaweza kuchochea uzalishaji wa homoni za kiume ambazo zinazoitwa testosterone, ambayo ni muhimu sana katika afya ya kiume na kiungo cha kiume pia vile vile. Hiyo tunasema hayo yanawezekana kwa kuwa rose imekusanya kiwango kikubwa sana cha madini ya zinki. Madini ya zinki, kwa kuwa madini ya zinki ni moja ya virutubisho lishe vilivyo muhimu sana kwa kuzalisha homoni za kiume testosterone katika afya na mwili wa mwanamume. Kwa kuwa kukosekana kwa upungufu wa homoni hizo za kiume testosterone inaweza kusababisha ukosefu wa nguvu za kiume hadi kushindwa kabisa kusimama. Yaani ukawa ukitaka kusimama umedondoka, ukitaka kusimama umedondoka hivyo yani. Sasa wenzako wanasimama wanaondoka, wewe unasimama tu unadondoka. Inakuwa katika hali za namna hiyo. Jitahidi upate dawa yetu ya bustani ya Eden. Lakini bila kusahau kwamba ndugu zangu, Ifahamike ya kwamba mmea huu wa rose ambao nao upo ndani humu kwa kipimo maalum iliyochanganywa ndani ya dawa yetu na kwa iliyoweza kuwa kwa kipimo maalum ili kuweza kuwa tiba. Basi rose ina utajiri mkubwa wa virutubisho lishe kinachofahamika kwa jina la selenium. Kirutubisho hicho selenium ambayo imekubalika vyema sana na watafiti na wataalamu wa tiba za kimimea kuwa ni kichocheo muhimu sana katika afya ya kiume na kiungo cha kiume cha mwanamume, na ni kihifadhi afya cha jinsia kwa akina mama pia. Hivyo kwa hiyo usijalishe ya kwamba ikawa ni mwanamume peke yake. Ama nukta nyingine ambayo ya kwenda kupata faida ya dawa yetu hii ya bustani ya Eden, maadamu ndani yake unapatikana mmea wa rozi, tunasema hifadha ala sihhati dimaghi, inaenda kuhifadhi ubongo wako ukae katika hali iliyokuwa nzuri. Kwa nini ubongo ukae sawa? Tunasema dawa yetu ya bustani ya Eden inaweza kulinda ubongo wa mwanadamu na kuweza kulimudu tendo la ndoa maadamu ndani yake unapatikana mmea wa rozi. Yaani jambo la tendo la ndoa, ili mwanamume aweze kulimudu vizuri, hata mwanamke ili aweze kulimudu vizuri, kunahitajika afya ya ubongo wake pia ukae katika hali nzuri. Waweza kumkuta mwanamke mwingine mume akimgusa hivi wala hata hahisi kama ameguswa na nani. Sasa hilo nalo pia ni tatizo vile vile, anahitajika apate dawa yetu ya bustani ya Eden ambayo ina michanganyo ya mimea mitano muhimu sana, ambayo katika hiyo mimea mitano leo naelezea mmea wa rose. Na wataalamu wa mimea kwamba mmea wa rose ni moja ya kirutubisho lishe kilicho muhimu sana sana tena sana kwa afya na ubongo wa mwanamume, kwa kuwa mmea huo wa rozi unao mzunguko mzuri sana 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 wa kuhifadhi afya ya ubongo wa mwanamume na akawa vizuri, kwa kuwa rozi ina kiwango kizuri sana cha asidi ya mafuta yani mafuta yasiyoshibisha, kwa namna ambayo imetambulika asidi hiyo ya mafuta ni muhimu sana katika afya ya mwanamume kwa kuondosha mafuta yenye madhara kwake ili kumletea, inaweza kumletea shida katika afya yake pia. Kama namna ilivyo kwa mmea huu wa rose, sawa, inaweza ina uwezo wa kuchochea upunguzaji wa hatari ya kuongezeka kwa protini ya mafuta katika mwili wa mwanamume. Hata hivyo, ikumbukwe kwamba kiwango cha mafuta kinachopatikana katika mmea wa rozi hakihifadhiwi ndani ya mwili wa mwanamume. Yani dawa yenyewe hii ina mafuta, yani hiyo rose ina mafuta, lakini unapoitumia ni kwamba mwanachuoni anapenda kufafanulia kwamba baada ya kutumia haina maana kwamba yale mafuta yatabakia ndani ya mwili, hapana, yenyewe yataondoka, lakini ili yaweze kuondoka pia yanaacha athari ya kuondosha ile shida inayokusumbua katika mwili wako. Basi huo tutasema yani yale mafuta pia huondoka baada ya kufanya kazi yake ya kunyonya anasiri zote zile nini ambazo ni sumu katika mwili wa mwanadamu au zinazopatikana katika vyakula ulivyokula, basi inaenda kufyonza na kuziondosha. Kama jinsi ambavyo rozi imekusanya pia asidi ya oregnan ambayo inapoingia ndani ya mwili wa kiume hubadilika na kuwa asidi ya natron acid, inakuwa ni natron acid ambayo hutumika kama kisafisho cha ndani ya mishipa ya mwanadamu hadi kufanya mzunguko wa damu kuwa vizuri katika mwili wa mwanadamu, kwa kuwa mishipa itapata utulivu na kuondokana na mafuta yaliyogandamana ndani ya mishipa ya damu.
Dawa yetu ya bustani ya Eden inaenda kufanya hivyo. Kwa hata wewe ukihitaji, naambia Shekh Khamis Suleiman, na mimi nataka Jannatu Adn, bustani ya Eden, nitakufikishia tena kwa kiwango cha dozi. Lakini faida nyingine ya dawa yetu hii Jannatu Adn, tunasema fawaidu luz lirijali, faida ya wanamume kwa ujumla wake. Tunasema wanamume wengi sana, takriban wanamume 25% tena ya wanamume wote duniani walio chini ya umri wa miaka 40 basi wanasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume. 25% ya wanamume wote duniani walio chini ya miaka 40, yani kuanzia miaka 39 kushuka chini, wanasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume. Ndio maana leo hii wala hata usishangae mtoto wa kiume ana miaka 20 anakuja kukulilia na kwambia, Shekhe, naomba unisaidie dawa za nguvu za kiume. Sasa namuuliza wewe, umri huo wa miaka 20 una upungufu wa nguvu za kiume, au ukishafika umri wangu mimi itakuwaje? Sitakuwa ni tatizo kabisa, itakuwa ni tia maji tia maji. Sasa hili ni tatizo, ndio maana tunayafikisha haya kwenda kuwasaidia ndugu zetu kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Pia tatizo hili au tafiti pia zimegundua kuwa asilimia 52 ya wanamume wote duniani wenye umri wa kuanzia miaka 40 mpaka 70 pia wanasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume. Asilimia 52 hiyo. Yaani manake asilimia 48 ndio wa kidogo wana nafuu ya jambo hilo, lakini asilimia 52 ya wanaume wengi sana wenye kuanzia miaka 40 mpaka 70 wanasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume. Kwa hiyo utaona namna gani janga hili limekuwa ni kubwa sana katika jamii. Na wanamume walio wengi sana wenye kusumbuliwa kwa tatizo hili kwa kiwango kikubwa kupita kiwango ni wale wanamume wenye miaka 80, kuanzia miaka 80 kwenda mbele. Wao wana asilimia 85 kabisa, zimebakia asilimia 15 tu, wewe ni hamna kitu katika hali za namna hiyo. Basi tunasema hiyo hivyo basi, yamezingatia masomo mengi sana ya watafiti kuwa tatizo la ukosefu wa nguvu za kiume ni tatizo linalokuwa kwa kasi sana katika ulimwengu huu, katika hali za namna hiyo, ambalo huathiriwa na mambo mengi sana yanayopelekea hali ya namna hiyo ya ukosefu wa nguvu za kiume, kuanzia hao wenye miaka 40 kushuka chini, kuanzia hao wenye miaka 70 kushuka mpaka 40, na kuanzia hao wenye miaka 80 na kuendelea mbele. Kuna mambo mengi sana ambayo yanayopelekea katika hali za namna hiyo, kama vile mtu anapokuwa na maradhi ya muda mrefu. Maradhi ya muda mrefu ndugu zanguni ni kama vile pressure, sukari, ni baadhi ya maradhi ambayo yenyewe hudumu kwa muda mrefu. Unaweza kumkuta mtu ana pressure ndani ya miaka 10, unaweza kumkuta mtu ana sukari ndani ya miaka 10, lakini huwezi kumkuta mtu tena ana malaria miaka 10 ambayo ilikuwa madogo. Lakini pia tatizo la uvutaji wa sigara ni changamoto, unene uliopita kiwango pia ni changamoto, sukari iliyopanda ni changamoto pia, maradhi ya moyo na sababu nyinginezo nyingi sana pia ni changamoto ya tatizo hili la nguvu za kiume, kama kutazama picha za pornograph. Unakuta mtu ametulia tu chumbani tazama tu pornograph zile ni tatizo. Kujichua pia, mtu yuko ndani tu masaa 5 chumbani kwake tu, kumbe anajichua huko ndani, na kuendana kinyume na mambo ya kijinsia pia ni tatizo kubwa ambalo linapelekea kuchochea upungufu wa nguvu za kiume. Lakini pia yapo mambo mengi ambayo huwa chanzo kingine cha ukosefu wa nguvu za kiume, kama vile kukosa mpangilio mzuri wa vyakula. Yani vyakula vyako unavyokula ni vile vyakula ambavyo havina faida katika kiungo chako cha kiume, ambao pia waweza vinaweza kukufikisha katika hali hiyo ya ukosefu wa nguvu za kiume ulionayo kwa sasa. Kwa kuwa mkusanyiko wa mafuta mengi ya viwandani na kupanda kwa sukari katika mwili wako kunaweza kuongezea upungufu wa nguvu za kiume. Sasa leo hii wapo Tunakula chipsi, chipsi na sisi na chipsi. Lakini pia ukiangalia hata yale mafuta yenyewe yanachomewa hizo chipsi. Chipsi zenyewe hazina madhara, ila kile kichomeo chenyewe. Mimi nilipata kusikia sehemu moja, sijui ni wapi, lakini kuna mtu mmoja anasema mpaka yale mafuta sijui ya nini ya umeme yale ya transformer eti wanachomea chips. Sasa uende ukatie mafuta transformer kwenye kinywa, wanatarajia huo mwili utakuwa ni mwili wa namna gani? Tunasema hivyo matumizi ya dawa yetu hii ya bustani ya Eden inaweza kukuacha salama kwa kuwa imezingatia vigezo vyote na viashiria vyote vya upungufu wa nguvu za kiume. Kumbuka kuwa ili uweze kuwa mtendaji mzuri wa faragha yako, iende vizuri faragha yako, unahitaji msisimko mzuri wa mwili wako na mzunguko mzuri kabisa kabisa wa damu ndani ya mwili wako hadi katika viungo vyako vya kiume vikae katika mtiririko mzuri, kwani kunapotokea shida yoyote katika viungo vyako vya kiume, basi itapelekea kukosekana na kukosa usimamaji uliokuwa ni mzuri. Tafiti hizi zimefanyika katika vyuo vikuu mwaka 2019 katika nchi ya Spain. Watu wametoa tafiti za namna kama hiyo. Lakini dalili hizi za dawa yetu hii ya bustani ya Eden pia tunasema taazizi hayawanatul manawiya lirijali, inaenda kufanya kazi ya kutengeneza zile mbegu za kiume zikae vizuri, mbegu za kiume ziwe imara, mbegu za kiume ziwe na shepu nzuri, mbegu za kiume ziwe na pawa ya kusonga mbele, mbegu za kiume ziwe na nguvu ya kutoka kwa nguvu katika hali za namna hii. Hata Mwenyezi Mungu anasema khuliqal insan mimma idafiq, ameumba mwanadamu kutokana na maji yenye kutoka kwa nguvu. Sasa wewe ikiwa maji yako yanatokea kwa hapa hapa, pia hiyo ni changamoto. Na zama zetu hizi imefikia pahala mwanaume anapomwaga mbegu zake, mbegu zake hazitoki kwa nguvu, kwa kuchupa. Wengi hawako katika hali, yani ni asilimia chache sana, lakini asilimia nyingi sana mwanamume anapotoa mbegu zake za kiume, basi inakuwa ni kutokea kwa hapa hapa, yani kama bomba vile la maji, yani mbegu zake akitoa mbegu zinachuruzuka tu hapa hapa hivi. Sasa hilo ni tatizo, bali mbegu zinazotoka kwa nguvu hiyo ni kishindo, mpaka hata mama anaweza akahisi kishindo kimefika katika hali za namna hiyo. Sasa basi, kumbe kwa dawa yetu hii ya bustani ya Eden tunaweza kwenda kuzipa nguvu mbegu za kiume na zikawa zinatoka kwa nguvu, na sio zile mbegu za kiume zenye kuchuruzuka kama maji ya bomba. Tunasema matumizi ya dawa yetu ya bustani ya Eden, maadamu ndani yake kunapatikana mmea wa rose, basi uliowekwa kwa kipimo maalum kabisa cha kitiba, unaweza kurejesha uwezo wa mbegu za kiume na zikaweza kutungisha mimba, kwa kuwa dawa yetu inaweza kutengeneza shepu nzuri ya mbegu hizo za kiume zikawa na shepu nzuri na kuzipa nguvu ya utendaji ulio mzuri wa kusonga mbele kulitafuta yai wapi lilipo katika kizazi cha mama. Wanachuoni na watafiti wengi sana wa mimea kama vile mwanachuoni Alex Triana, anasema Alex Triana anasema kuwa walikusanyika wanachuoni bingwa wanaofuatilia tiba hizi za mimea na wakatoa majibu, wakatoka na jibu katika kongamano lao kuwa wanamume ambao watakaoweza kutumia kiwango fulani cha mmea wa rose ambao uliochanganywa vyema katika mimea mingine kwa vipimo vyao walivyoelekeza, yani kwa maana rose na mmea wa yansun na mmea wa zatar na nyinginezo kwa vipimo maalum vya kitiba kwa muda wa wiki 2 mwanamume huyu akaweza kutumia, basi wanaweza kuzalisha kiwango cha uzalishaji mzuri Wa mbegu za kiume na kuziongezea uwezo wake wa kuogelea katika kizazi cha mama na kusonga mbele hadi kutungisha kwenda kukutana na yai la mama kabla hawajafa, kwa sababu wengine wanasogea tu mbele wamekufa, mbele tu wamekufa, na hatimaye baba anakaa kumlaumu mama, wewe uzai, wewe uzai, wewe. Kumbe ni yeye mwenyewe mbegu zake za kiume si imara katika hali za namna hiyo. Yamekuja masomo haya ya matumizi ya mmea hii iliyochanganywa pamoja kwa wakati watu wanahangaika huku na kule kusaka tiba ya upungufu wa nguvu za kiume, kwa kuwa ulaji mbaya wa vyakula na uvutaji wa sigara na baadhi ya maradhi mengi sana, mihadarati, mirungi, usagaji, madawa kulevya, maradhi kama sukari, presha, kolesterol, tezi dume iliyovimba, matatizo tu ya kimwili, kukosekana homoni za kiume kumepelekea tatizo la nguvu za kiume na tatizo la kutozalishwa mbegu za kiume zilizo imara. Kwa hivyo nikualike sasa, naambie tu Shekh Hamis Suleimani, na mimi naitaka hiyo dawa ya bustani ya Edeni, niende nikaimarishe nguvu zangu za kiume. Ninataka bustani ya Eden, Jannatu Adni, niende nikaimarishe uzazi wangu, mbegu za kiume zitoke vizuri. Nataka bustani ya Eden niende nikapate watoto. Nataka bustani ya Eden niende nikafurahikie faragha yangu katika hali za namna hiyo, kwa uwezo wake tabaraka wa taala nitakutumia kwa utaratibu wa kidozi inshallah. Mimi leo nikuage kwa siku hii ya leo kwa kusema amani, rehema na baraka zake Mwenyezi Mungu zikumiminikieni hapo mlipo. Alamsik.
Hii ni Mtoro TV.